Machozi ya furaha yamenitoka baada ya kumjua vyema Amaili William Divaz Pellegrino. Kwa kweli nimeshindwa kujizuia na nimegundua kwa nini hata Watanzania tumechelewa kumjua. Amaili William Divaz Pellegrino alizaliwa Henderson, Drammen, mji wa kimaskini kabisa nchini Norway, mji ambao pia amezaliwa nyota wa Arsenal Martin Odegaard. Historia yake inaeleza wazazi wake wote ni Watanzania, lakini haielezi vyema kwa nini hawajakuwa pamoja kwa muda mrefu. Kabla hujajiuliza sana, huyu ndiye mfungaji bora mara mbili wa ligi ya Norway mwaka 2022 na mwaka 2023. Amaili Pellegrino akiwa na klabu ya FK Bodø Glimt msimu wa mwaka 2022 katika mechi 27 alifunga bao 25 na asisti 10, akimzidi mfungaji wa pili Ogo Vertesen bao 9. Yeye alifunga bao 16. Kwa hiyo Pellegrino alihusika katika bao 35 ndani ya mechi 27, yani wastani kufunga ni 0.93. Msimu wa mwaka 2023 katika mechi 29 amefunga bao 24 na asisti 14, akimzidi bao 8 mfungaji wa pili Barry Fine aliyefunga bao 16. Kwa maana hiyo alihusika kwenye bao 38 katika mechi 29, jumla amefunga hat-trick 6 katika ligi, bao takriban 8 kwenye mashindano ya Ulaya. Kwa mara ya kwanza ameitwa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars katika kikosi cha awali kuelekea AFCON, japokuwa hakuwepo katika mechi ya ufunguzi uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Haikuwa rahisi kuwa hapo. Mwaka 2022 Amaili Pellegrino alimwaga machozi katika ardhi yake aliyozaliwa alipokabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Norway uwanja Marinist huko Drammen. Alilia kwa sababu hapo aliposimama miaka mingi iliyopita kuna mtu angeamini kijana mwembamba, kimbaumbau, dhaifu, maskini na mweusi angeweza kuwa mchezaji mkubwa katika ligi ya Norway na kuweza kumnunulia nyumba mama yake Sara. Norway anatambulika kama dhahabu iliyochelewa kupewa heshima kwa sababu alikuwa mtu mweusi na maskini. Alipita njia ndefu sana kuja kufahamika kama ana kitu ndani yake. Kijana Drammen aliyekuja kupata heshima akiwa na miaka karibu 30, lakini sasa maisha yamebadilika. Katika klabu yake FK Bodø Glimt, yeye ndiye analipwa mshahara mkubwa kwa wiki. Analipwa paundi 35,000 sawa na shilingi milioni 111 za Kitanzania, na kwa mwaka paundi milioni 1,820,000 sawa na shilingi bilioni 5 na milioni 819. Hapo kabla marupurupu, lakini klabu inafaidika kwa kubeba mataji kupitia yeye. Kitabu chake Amaili Pellegrino Against All Odds, Novemba mwaka 2022. Wanahabari wengi wa Norway walimfahamu maisha yake aliyopitia, walimuuliza sana lini atakuwa tayari kuandika kitabu chake kuhusu maisha yake, na wengine walisema wangependa kushiriki kwa sababu historia yake inasisimua sana. Kuna siku mwenyewe akiwa Drammen akawaza mengi kumuhusu mpaka kufanikiwa kwa mchezaji mkubwa, akasema lazima aandike kuhusu maisha yake. Lakini Drammen kuna mwandishi wa habari na mhariri mwenye ujuzi mkubwa, akaona ni jambo la busara kumshirikisha kwa sababu wanatoka sehemu moja na hisia zitatawala kwa sababu anafahamu mazingira. Kitabu kikaanza kuandikwa. Mwandishi wa kitabu cha Pellegrino, mwanamama Karian Brathen, baada ya mechi ya kihistoria ya FK Bodø Glimt wakiikanda AS Roma ya Italia bao 6-1 katika ligi ya UEFA Conference League, Pellegrino akifunga bao dakika 78 aliamua kuitumia siku hiyo ya furaha kukutana na familia, watu wa karibu na kujua mengi zaidi kumuhusu, wakijipatia kahawa. Ukurasa wa 365 anamwelezea kijana huyu mwenye asili ya Kitanzania kuwa ni mtu asiyepindapinda na muwazi. Maisha aliyopitia alimfanya kujitolea zaidi kwa watoto na vijana. Alibaguliwa sana, negro, nyani. Watu walisema negro hawezi hata kutuliza mpira, ilikuwa ni dhiaka tupu. Sasa watu wa mji wake wanaona sifa na ufahari kusema wanatoka mji mmoja na Pellegrino. Lakini nyuma, ugumu wa maisha, ubaguzi ulimkumba mpaka akataka kukata tamaa kabisa mchezo wa soka. Kitabu chake kinaheshimika, kipo katika library za shule Norway takriban 200. Kitabu chake kimepewa uzito haijawahi kutokea kwa wanamichezo Norway. Magazeti makubwa, website wameeleza mara nyingi, mfano gazeti Nordland karibu mara 6. Katika shule yake ya zamani ya Brandigen, kwa kujivunia, waliweka kitabu chake kwenye ratiba vipindi vya masomo kabla ya Christmas. Baraza la utamaduni la Norway walisisimka na ujumbe wa kijana wetu, Wakaamua kununua vitabu vingi na kusambaza library zote Norway, na pia sasa library 200 za shule huko Norway zina vitabu vyake ili vijana wajifunze mapambano, umaskini, kuanguka na utu. Mpaka kampuni ya uchapishaji wa 61 Forlag waliochapisha kitabu hiki chini ya Stian Johnsen wakasema kampuni yao ndogo kwa mara ya kwanza imepata heshima kwa kuchapisha kitabu cha Maili Pellegrino ambacho Baraza la Utamaduni wa Norway kuamua kununua nakala nyingi na kukisifu kitabu chao kuwa ni bora na muhimu sana kwa jamii ya Norway. Historia yake inaeleza ugumu wa maisha, kwani mama yake Sara hakuweza kuihudumia familia vyema, ilimlazimu kufanya kazi yoyote apate hela ili kuweza kuwalisha wanaye. Hahitaji sana kuhusu baba yake na haielezi sana Tanzania walikuwa wanaishi sehemu gani. Mama huyu alikuwa na kibarua, maana alikuwa na watoto wanne. Sasa hivi Pellegrino ana miaka 33, wadogo zake watatu Anuari na miaka 28, Domi 23 na Raul 23. Mitaa iliyotoka ili kijana atoboe maisha kirahisi ilikuwa ni kuingia kwenye uhalifu, lakini Pellegrino hakutaka hilo, akajibidisha kwenye mpira. Wakati huo kwao hakukuwa na fedha, hivyo alishindwa kununua viatu ili kwenda kucheza na wengine, ikawa na mlazimu acheze mpira na mdogo wake katika eneo la kituo cha mabasi cha Edison. Pellegrino alichelewa kutoboa kwa sababu ya umaskini tu. Alichelewa kukutana na watu waliomtazama na kumsaidia mpaka alipokutana na baba yake wa maisha, Ron Lian, kocha mpira mwenye mahaba na vipaji kwa vijana. Yeye akaona sanaa ya ufungaji mkubwa kwa Pellegrino, ingawa alisema anacheza soka la kupooza. Hakuona kama wengine, kijana kimbaumbao, maskini, mweusi. Bahati mbaya alifariki mwaka 2009. Ni kama taa ilizima kwenye maisha ya Pellegrino, giza likatawala tena, ijapokuwa kuna mahali sasa alifikishwa.